Naitwa Dr. Tito Chaula, mganga mkuu wa hospitali ya Rufaa Nkinga. Nichukue fursa hii kusema machache ambayo yamejiri katika mkutano wa mwaka wa kanisa letu la FPCT. Kama hospitali tumekuwa na utamaduni wa kufika katika mikutano hii na kutoa huduma za afya kwa wachungaji wetu, kuangalia mwenendo wa afya zao. Na mwaka huu tumekuwa na mwitikio mkubwa, mkutano ulikuwa na watu wengi zaidi ya 2000, na kwa kweli watu wengi walipata hamasa ya kuona huduma zinazoendelea hospitali na taasisi yetu ya mafunzo NIHIS. Kwa katika hizi siku mbili tumeweza kueleza kazi tunazozifanya pale na kutoa huduma. Wameweza kuelezwa namna ya kujiunga chuoni, lakini wameweza kupata namna gani wajikinge na magonjwa. Nikizungumza ni watu wangapi tumewaona, zaidi ya watu 500 tumeweza kuwahudumia kwa matatizo mbalimbali, lakini mambo ambayo yameongoza, tumeona wachungaji wetu wana shinikizo la damu au BP, wengi zilikuwa ziko juu na tumewashauri, lakini uzito wa kupitiliza ni moja ya changamoto ambazo tumeziona, na wachache pia waligundulika na kisukari na wameanzishiwa matibabu, wengine hawahitaji matibabu ya dawa, wameanzishiwa ushauri. Lakini pia tumeona kuna tatizo kubwa pia la macho. Kuna watu zaidi ya 200 wameweza kupimwa matatizo ya macho na watu zaidi ya 30 na kidogo walihitaji kuanza kutumia miwani, na tumeweza kutoa miwani zaidi ya 20 katika kambi hii, na tuna imani wengine wataendelea kutumia, na tumewaalika waweza kufika hospitali kwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo imekuwa ni kambi yenye mafanikio makubwa kwa ajili ya kanisa letu, kwamba pamoja na mambo ya kiroho tunatamani waendelee kumtumikia Mungu, lazima wawe na afya nzuri. Na wito wangu kama mganga mkuu wa kanisa ni shauri wachungaji wangu wafanye uchunguzi wa afya zao mara kwa mara, na kama hospitali, kwa sababu ni hospitali yao, kila mkutano tutafika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa afya zao na kutoa ushauri kadri inavyohitajika. Lakini wasisahau kuleta wanafunzi katika chuo chetu pale cha mafunzo NIHIS. Tuna kozi za maabara, tuna kozi za utabibu, tuna kozi ya famasia, uuguzi, na tutakwenda kuanza ya radiolojia baada ya muda mfupi. Kwa hiyo hivi vyote ni kazi ya kanisa, na tunaomba watu wa kanisa watumie, lakini na watumiaji wengine nje ya FPCT wanaweza kupata matibabu haya. Asanteni sana na Mungu awabariki.